Part 4. Maana tumekuwa na serikali nne. Nataka kumalizia pale. Raila, kuna kitu ulisema kwa zile injili ulisoma, mimi niko pale, ulisoma sikiwa nne, niko pale. Ukasema ile ingine ni kwamba ukikufa usililiwe. Let me tell you something. Even if the devil dies today, hata devil worshippers wakilia itakuwa machozi ya ukweli, itakuwa ni ile machozi ya crocodile tears. Au wanasema Raila ndayari, siku ile your curtain itafungwa hivi na pamba iwekwa kwa mdomo na ile ingine kwa masikio na upelekwa kwa stima na kuwa na breaking news, hautaona mmoja. Ni vile hautakuwa na uwezo wa kuamka uone, lakini hakuna mmoja Raila Odinga atakuja lale nawe pale. Rais Moi alikuwa pale, kwa nini watoto wake hawakuenda wakalala pale? Kwa nini Kenyatta hakuna, Uhuru Kenyatta na wale wengine hawakuenda kulala naye pale kwa hiyo kaburi? Kwani kwa kaburi uliambiwangwa ni nini iko pale? Eh? Wale watu mnasema tuko tayari kufa, mtakufia kina nani? Eh? Jesus died for our nation. Jesus died for us. He died for our children. Pilato alisema ndamu yake, ndamu ya Yesu iwe juu yetu. Kwa hivyo Raila, ndamu yako ukifa ukufe peke yako. Na wale wanasema nitakufa na wewe, mkufe na mkufe kifo chenu na mkwendange. Kuna mambo ya kushindia nini kuambia, lakini mimi nalilia maisha yako. Ulisema kwamba ni wewe ulisema hizo injili nne, ulikuwa unacheza cheza nazo na watu pale wanakupigia makofi. Kalonzo akiwa mmoja tu ako pale tu anaangalia angalia hivi eh? Akiongea Nuru Okanga anaongea, akiongea Gaucho anaongea, akiongea Wajackoyah anaongea. Kalonzo, those are your name, those are your, hao ndio wale watu unashinda na wao eh? Unafikiria utakuja siku moja watu waseme huyu mtu ni kama ni mzuri. Kalonzo, Kalonzo, you have my number, call me. Nikikuja na ujirudie, I will pray for you true salvation. Now after that, I will tell the world you are changed man and you will be received well because uko na tumaini nchi ya kuenda. Lakini nakwambia mtoto mwanafunzi tofauti nini na mwalimu wake. Nakwambia hivi, kiendelea tu, maana wewe ni kichwa ngumu. Kalonzo Musyoka, nilikwambia hivyo, you are very rude. Wewe ni kichwa ngumu, umetumiwa wahubiri wote. Mungu aliniambia nikuja kwako, I came to you. Thank God, ulifungua milango tukakaa chini more than one hour, tunaongea na wewe, nakwambia hivi na nikakwambia vizuri, Azimio slogan ilitoka kuzimu na ilitoka pale Mwanzo 11. Wale watu walisema tujenge Babeli, lakini ati mnara wake ufike mbinguni, na yani wakatoa Mungu kwa makusudi yao, kwa mipango yao, na Mungu hiyo kitu akasema nateremka, na akasema anakuja kuangalia wana wa watu wanafanya nini, na aliwatawanya, na ndio nakuta Kalonzo Musyoka, is it true? Nilikwambia Azimio slogan, maana ni Raila alileta hiyo neno, it was direct from hell that slogan. Si haikuwa azimio la kushikanisha nchi. Kama ingekuwa azimio la kushikanisha nchi, hata wakati huu, Hata wakati huu, hata wakati huu ambapo ile madai ako nayo, na mnakumbuka kuna hii kitu Wakenya nataka mfunguke macho. Kuna hiki kitu anasema whistle blower, mtu ambaye amefika tarumbeta filimbi. Nani alipiga filimbi wa kwanza katika mikutano? Maana Raila vitu zake kuna pale zinapikiwa. Raila unajua tu kule zinapikiangwa. Ni wewe ulikuja na filimbi ukapiga. Kwa hiyo sasa ni yule vile walisema kile kimefichwa kitafunguliwa. Sasa the real demon ikameingia. That man who has that information is a devil, is a demon, is an agent of the devil. Why? Maana analeta hiyo sasa ndio aanze kuinua hisia za watu, lakini bure for Ruto will be there. Ruto akitoka kwa njia za Mungu, Kenya will remain. Ruto akiendelea kwa njia za Mungu, kile Mungu amesema kuhusu maisha yake chote ikatimia. Very simple. Ruto akiendelea leo hii aanze kutoka kwa njia za Mungu na kile Mungu anasema, Mungu atamuondoa and Kenya will remain. But if Ruto owns to what God is saying, me I know, and what God say is a chosen vessel, and there's something God wants to do through in Kenya during his days.
Na hii democracy mnashindia ililetwe. In fact, Dr. William Samoei Ruto, kuna some of the issues, articles, policies zilitengenezwa na hizo wakati wa democracy zinastahili kuondolewa. Why? Biblia inasema hivi. Nataka kumalizia hapo. Nimeongea nawe Raila sana, itabidi fikirie maisha yako ya baadaye. Me, my life is safe in Jesus. I'm secure under the blood of Jesus. Hakuna mtu anayemdharau Mungu ataepuka ghadhabu ya Mungu. Hakuna mtu anayemdharau Mungu ataepuka ghadhabu ya Mungu. Nataka kusoma Judges chapter 21 verses 25. The Bible says, in those days there was no king in Israel. Everyone did what was right in his own eyes. Dr. William Samoei Ruto, kuna vile wale wako hapo nyuma, na sana sana wakati wa Uhuru Kenyatta, watu waliachiliwa katika ile taifa in the name of democracies, na watu wanafanya mambo haistahili. Unakuta mtu anainuka kama vile wakati wa Uhuru Kenyatta, Babu Owino alitoka akaambia rais ya sitting president, wewe ni mtoto wa umbwa. Think about that. Rais Dr. William Samoei Ruto, hii swala kelele inapigwa pale Jacaranda in the name of mbunge za wananchi. You have the power. That is why you are the chief in commander of the armed forces. Kuna rais mwingine sasa in the name of hizo to democracy na to policy na to vitu sinaambiwa kwamba Raila alipigania na vitu kama zile kama ati hii kitu inaitwa mbunge la wananchi. Nasikia president wake anaitwa Gaucho, sijui naye msemaji wake coordinator ni Nuru Okanga. Watoto ambao nawahurumia kila siku, maana maisha yao, damu yao itaanguka. Kama itaanguka, itaanguka tu sababu ya ignorant, sababu tu, yani ni kama, na unajua naye shetani hakuanguka peke yake. Shetani alianguka na third of the angels, so two third of the angels wamebaki pale. Ndio unakuta Kenya Kwanza government is growing stronger every day. People have migrated from Western, from Luo Nyanza, Siaya, Kisumu town, katikati, kila mahali watu wanasema this is God and we are enjoying God. In fact, I'm happy for you leaders from Western and the Luo Nyanza. Vile mlimkaribisha the chosen vessel, I say congratulations and God bless you. Hii enzi mtu kama Nuru Okanga anashindia Ruto, you are the sitting president, you are a chosen man. Ebu na wewe Wetangula na kina Kingi, tengenezeni policy kwanza. Hiyo kitu ya mbunge za wananchi kwanza ipigwe marufuku, iondoke na wafanye vile watafanya, na wajue kuna serikali. Kwani mumewekwa pale kufanya nini? We cannot live. Au wana wa Israeli, Judges 21:25, siku hizo hakukuwa na mfalme Israeli, kila mtu alikuwa anafanya kile kitu alikuwa anaona ni kizuri machoni pake. A nation whereby mtu akiinuka anafanya vile anataka. Mwanabiashara, you are the boss. You know, umeajiri watu, mtu akiinuka anafanya vile anataka, yule hataki kuja kazini, hataki kuja. Umeoa, uko na mke na watoto, kila mtu anakwenda nje, haitawezekana. Even our God, Bible says, is a God of order. There is system to follow. Kile mnaita democracy, the same democracies ziko katika mataifa ya yale mnasema developed countries. Walipo embrace hizo takataka zote, wakalete wakalete wakalete, wamefika mahali wengine wanaenda wanaumba mwanamke kirobot ati ndiye asimamie pande ya mwanamke na niki, yani wanabishana na Mungu, na yale mataifa yanafanya hivyo. Unasikia kile kinaendelea. Mwanaume in the name of democracy, mwanaume wanafomu, wanaenda kotini, wanatengeneza sheria, inapelekwa bunge, inapitishwa, mwanamke awe mwanamke, naye mwanaume awe mwanaume, na inahalalishwa. Those are the democracies, dirty demonic democracies. Dr. William Samoei Ruto, during your time, make sure those policies, they are cancelled and they are deleted.
Zingine hata sio lazima mtuambie huko. Sikuwa deleted. You are the amri jeshi mkuu. Show the way, show which way we follow. Don't fear anything. It is well in the mountain, in the realms of the spirit. God has kept us there. I'm called a time like this for a generation, and not only Kenya. God is just allowing Kenya ili mataifa ikasaidike. Dr. William Samoei Ruto, haya mambo isiachiliwe iendelee. Mambo badilisheni mambo, ni kwa ajili ya wema. Hao vijana wanashinda pale Jacaranda kutoka asubuhi ni kutukanana. Ruto fucking yule mtoto wa Ruto, nikikushika sijui nitakufanyia nini. Recho, wewe una adabu na nywele yako fupi. Musalia tumbo kubwa. Is that what you call democracy? Ruto, Dr. William Samoei Ruto, restore back the integrity of this nation. Take Kenya. Wacha Kenya ikatamanike ulimwenguni mzima. Wacha watu wenye heshima wakatamani kuja Kenya, lakini sio kusikiza takataka kama zile zinaongelewa pale Jacaranda. Naona ndio nakuta Raila anasema anaenda pale because amekosa support. Viongozi hawaendi kwa mitini zake, hata ma-MP hata nini, wamesusia kila kitu. Sasa ni wale vijana wana akili eh? Hata sitaka ni wale tu hawajui kwenda hivi kurudi pande hii eh? Hao ndio wanatembea na wao, anataka kuhatarisha maisha yao. Kwa hivyo Dr. William Samoei Ruto, rejesha taifa katika misingi ya kumcha Mungu. Ni heri taifa ambaye Mungu ndiye baba yao. Dr. William Samoei Ruto, whatever you will do for the glory of God, God will give you the grace and the ability and the favor. Don't fear. In the spiritual realms, hata ukisikia manabii wa uongo wanasema namna gani, leave them alone. We are taking care of that. Do what you are supposed to do. In the realms of the spirit, God told me, I am putting you as a security in this generation. Yes. Raila Amolo Odinga, take my number. Mine nitakupatia namba mbili. Wewe hutaki kupewa namba moja. Namba ya kwanza ni 0700 217 222. Taenda namba ya pili 0723 544 337. Hiyo iko na WhatsApp. Kwa hivyo ninasema aje, Raila Amolo Odinga, siku nzuri mbele. God is fed up na mapenzi yake kuzuiliwa in the name of politics. Na tukitoka kwako, si ati ni wewe tu Mungu anaona peke yako, wewe ndio kiongozi. That is the thing. Na policy ya Mungu inakuanga piga mchungaji, kondoo watawanyike. Days are not far. Azimio, Madharau, Babeli, fraternity. Lamentation will be in your camp. There will be nobody to blame. It will be that your leader mocks God. If he repents, sijui Mungu atasema nini, sijui ndadi anaweza kuniambia niseme nini tena ama nimwambie nini, but for now that is how things are in the spirit world. Soon in the physical they will manifest. Kwa hivyo yale mambo yote uliongea, uliongea neno sawa ya Mungu. Ulisema usililiwe. Wale wamama walipoteza watoto wao 207. Wamama wakapoteza waume wao, ama waume wakapoteza bibi zao. Wakati ulisema kwamba nyoka mkia uko wapi? Uko Mombasa, Kisumu, sasa imerudi Nairobi, imepanua mdomo kabisa. Kumbuka vile watu walikufa. Kumbuka vile watu walikufa kwa kisingizio cha kutafuta mamlaka, kwa kisingizio cha kila wakati unaita maandamano. Saa hii mimi nakwambia ukweli, maandamano yote portal yake ni closed. Na kama kuna Mkenya atakufa in the name of maandamano, damu yako iwe juu ya kichwa chako. Na vile ulisema watu wa aina hiyo Msililiwe na yeyote. Kwa hivyo nimeongea na wewe, I'm very straight. I love you. I do pray for you, not you alone, and to all other leaders. Viongozi ambao mnamdharau Mungu, mjue ya kwamba Wagalatia 6:7 Biblia inasema hivi. Wacha niwasomee wale watu ambao wote wanamdharau Mungu. Wale watu wote wanamdharau Mungu. Naomba mnisikie na niwaambie vile Mungu anasema kuwahusu. Wagalatia 6:7. Wale watu wote mko na mbegu ya madharau, sikieni hii, tukianzia na Raila Amolo Odinga. Do not be deceived. God is not mocked. For whatever a man sows, that he will also reap. For you sows to his flesh will of the flesh reap corruption. But you sows in the Spirit will of the Spirit reap everlasting life. And let us not grow weary while doing good, for in due season we shall reap if we do not lose heart. Therefore, as we have opportunity, let us do good to all, especially to those who have the household of faith. Glory only in the cross. Ninasema hivi, mmesikia vizuri wale watu mnamdharau Mungu kwa njia yoyote. Wengine ukisikia neno la Mungu ikihubiriwa unakunja midomo, ama ndani ya moyo wako anaanza kusema na huyu anatupigia kelele na vitu za aina hiyo. Hakuna shida. Wahubiri wa zamani, manabii walifanya hiyo kazi. Mungu akawaambia fanyeni, niachie hiki kizazi. Watu ambao wasio muovu Mungu wakati wa Noa, watu ambao walimkataa Mungu, ni nini kilifanyika? Wakati wa Sodomu na Gomora, ni nini kilifanyika? Wale watu mnaambiwa ushoga ni mbaya, ulawiti ni mbaya, lesbianism ni mbaya, kumdharau Mungu ni mbaya, vitu kama zile. Wale watu mnapinganga kazi za Mungu wakati inaendelea, kazi ya ukweli ya Mungu ikiendelea, wale watu mnapinga, watu wenye madharau na kiburi, mumeambiwa msidanganyike. Wagalatia 6:7, maana apandacho mwanadamu hicho atakachokivuna. Unangojea mavuno aina gani? Raila Amolo Odinga, kama ukiamka leo ukute kesho hauko, na wale malaika wa kuzimu jehanamu unasemanga ni nzuri, maana huko ndio umechagua, andili ubadilishe mdomo wako. Ukipokelewa huko, ni mavuno aina gani utaenda kupata pale? Ni mara ngapi umeleta maandamano na Wakenya wamekufa? Umemwaga damu, hiyo ni kupanda, umekuwa ukipanda. Kuna wanaume wamama wako sababu ya maandamano. Hii pepo inaitwa maandamano, hasa kwa vitu zingine kama hizi. Mimi nashindwa huyu whistleblower wako, maana that is an ancient of the devil, nothing else. Neno moja tu, na wale wahubiri ambao nyinyi mnawaitanga, nyinyi ndio ni kama mlikuwa mmewekwa ili muwe mouthpiece ya the dragon and the antichrist. Mnashinda kusema unajua, unajua, unajua. Watu kama kina Potters Clay, wherever you are, I think you have got me right now. Unaanza kusema hata ukifanywa nini hautakubali. Utakubali ukiwa na nani? Dr. William Samoei Ruto is a city president of the nation of Kenya. He is a chosen vessel. Apostle Nicholas is here kuwakilisha Mungu na wale wengine wanaomuogopa Mungu, wale wanaosema Kenya itaisha, itaendelea. We are very alert, we are very vigilant. We will not keep quiet. Isaiah 62, God says, I will not keep quiet mpaka nione Yerusalemu imeng'aa. Na mimi nasema namna gani? Nation of Kenya and Kenyans, listen to me. Wacheni tujue Mungu anasema nini, na wacheni tumrudie Mungu. Tuache hii roho ya madharau, imekuwa kila wakati, na kila kabila ipende kila kabila ingine, na Mungu ataenda kututendea mema. Kwa hivyo nasema namna gani? Yale mambo yote usikate kwanza, yale mambo yote ambayo nimekuambia kwa hizo part nne, message nne zangu Raila Amolo Odinga. Huenda sijapanga maneno vizuri, huenda sijapanga maneno kimasomo ama vile unataka na vitu kama zile, lakini nataka kila anayesikia hayo sasa tuangalie kutakuwa namna gani. Mtu kama Kalonzo, ukisikia Kalonzo kumbuka kuna Wajackoyah. Wajackoyah ni nani? Wajackoyah kazi yake akiongea ni watoto wetu waharibiwe na bangi na vitu kama zile, na anashindia kuongea mambo ambaye haifai. Raila ulisimama, hebu niongee hii kabla sijamaliza. Nyumba ya our nini rais wetu ambaye amelala ama amelala, Rais Daniel Toroitich arap Moi. Gideon Moi, you were one of the leaders, nilitaka kuja kukuona. Still I have a mission kuja kukuona, but before I come, nataka nikuulize maswali Gideon Moi, maana nilikuambia before election na ninajua mlikuwa mnanisikiliza. Raila Kamkunji alisema kwamba anatukana the deputy president, anamwambia na anamwambia kwamba yeye sijui akiwa jela. Unajua mtu saa zote ukisikia mtu anaongea kuhusu jela, anaongea kuhusu jela maana ni criminal. Maana ni criminal. Kwa hivyo wakati wa wabeberu, wakati jela ziko tofauti. Kuna wakati mtu anapigania haki. Maana sijaona haki yoyote ambayo mnasema Raila alikuwa anapigania haki. Mimi sijaiona. Kwa nini nasema hivyo? Yule Mungu apeanaye, the God who can only give justice, mbona amuheshimu na mbona ashikane, huwa atakagi mambo yake? So kila amefanya chote rubbish, hata kamoja. Kama kwa Mungu amepata sufuri, pande ile ingine ni sufuri. Eh? Gideon Moi na nyumba ya Moi, popote mko. Raila alisema kwamba Gachagua ama Riggy G alikuwa anaramba matako ya Nyayo. Think about mtu mnayemuita baba, na maneno kama hayo haitatoka kwa masikio ya watoto. Ni nini utakumbuka Raila nayo? Gachagua anaramba matako ya baba. Eh? Nitaua Ukristo. Mimi ni nyoka nyeusi inayoenda jehanamu, hiyo barabara, na ni yeye. Na ni ukweli, maana kutoka kwako wale watu wameshikamata akili zao ni wengi sana. Lakini raundi hii itakuwa ni kama kwa mshtuko, ghafla. I said in my last preaching, God is visiting the land soon, not many days. Lamentation. Kalonzo, hapo ndio utakapoingia mashimoni na kukimbia na aya zako utajua. Ninajua kile unandoea pale because wewe ni kama unatakanga tu personal gains. Najua kile unandoea pale ni unaona huyu mzee vile namuona hata kuongea anashindwa na kuongea na vitu kama zile. Najua kama mwanadamu unafanya tu mahesabu ya mwanadamu ni wewe ati utatake opposition leader. Na unasikia hata unaambiangwa na wale hawajasoma, huyu Nuru Okanga na hao wote wanakuambianga wewe Kalonzo hata akifanya, wacha uone wewe hata hujui kupima vitu hata nini, you cannot be. Hata ni heri uende usimame peke yako, uanze kujipigia ndebe peke yako na uanze kuambia watu ninataka mnipatie hii kiti wakati ukifika, lakini sio saa hii. Kalonzo Musyoka, hata saa hii unastahili kuja Kitui, urudi Machakos, urudi Makueni na uanze kushikanisha viongozi na uanze kutoka pale na wao tena, uende kwa the sitting government, uende uambie mnajua nini hii project mnataka iendelee, uende uanze kufanya vitu za aina hiyo, ukingojea wakati wa election maybe unaweza kukumbuka hata kama ni OCS utapewa. Eh? Maana Ruto akikanyanga kwa njia za Mungu vizuri ni kusonga kusonga, na kijiti hatapatia mtu amuogope Mungu. Huyo mtu hatafika pale, utafanya nini? I'm well trained, I know how to do. Najua vile ufanya kazi ya Mungu. So nasema hivi, Gideon Moi, sababu ya kukausha shingo, babako alikuwa anampenda Mungu, alikuwa anaheshimu kanisa. Uliposhikana na huyu mtu Raila aliyekuwa anataka kufanya vituko zote, hata kuchaguliwa hujachaguliwa. Rain and Moi the same thing. Itaishaje nyumba ya baba yenu just like that? Your father was a great man. Wacha yale mambo watu walikuwa wanasema. Element moja tu ndani ya Moi, alikuwa anapenda Mungu, na ndio uone huyo mzee Raila anakushauri Umalizie kama huyu umemtukana akiwata hayuko. Ya namna gani alisema, wale nimekosea munisamehe, na wale mlinikosea nimewasamehe. Raila Amolo Odinga, that is the only word you can use for now. That is where your refuge can be gotten. Jehanamu sio kumbaya, the experience I have. You are not the first. Maana pale kuzimu, nani tajiri aliinua macho akamwona Lazaro. Kumwona Lazaro anamwambia, tafadhali Baba Ibrahim, nitumie mtu. Lazaro akuja anifariji. Akaambiwa katikati yetu. Kwa hivyo Raila Amolo Odinga, recklessly unasema uko tayari kufa. Kila unaongea ni ukweli. Your days are just running out. Na sababu kubwa Mungu aliniambia ni kwamba you mock him and you are always resisting his will. I asked Daddy, is there not anything can be done? He told me to come and tell you the truth and to tell you the message. You come back to your senses. I'll come and pray for you. Na wachane na kupingana na Mungu. You cannot fight God and live. Dr. William Samoei Ruto, live calm. Sijihusishe kwa mambo mengi. Peleka taifa mbele. Mungu ataponya uchumi wa hili taifa. Kenyans, it is well with our nation. God has a good purpose for this nation. Msidanganyike na sauti yoyote inayosema Mungu amekasirikia taifa. Hakuna kitu kama hiyo. In fact, we are tuko slow kurudi tumuulize Baba, sasa tumekuja mbele zako, tusamee dhambi zetu vile tumeishi. Wale viongozi mlichangia damu zikamwagika hapa na pale, nyote kama wakati wa Nineva, tuambie Bwana tukumbuke, and we will see God because God told me will visit this land. God bless you. Shalom, shalom. Tunaendelea kujenga huu mjengo, tunaendelea kurembesha mlima wa Bwana, na tunataka saa hii madirisha, tunataka milango, tunataka stima ingie kwa hii nyumba, hii kanisa, hii chapel, na hostels zianze kujengwa pale na washrooms na vitu kama zile. Kwa hivyo wale mmeendelea, our partners, wale ambao mnaamini Mungu amenituma, asanteni sana. Naweza kukosa kuwataja jina kwa yule mwingine, lakini majina yenu inajulikana na Mungu. Hii kazi ni sababu Mungu alinituma nikaitikia wito. Nilipokuja nikainua sauti, mkaamini na nyinyi mkafanya kazi yenu. So in return, wale ambao mmetoa mali zenu na hii kazi inasimama, Mungu awabariki. Shirikini ile baraka Mungu amenipa kushiriki, mkapate rehobothi zenu, mkajengeke maishani mwenu, because God told me this is a sign he wants to build the nation. Unaona maua mazuri mazuri pale imeanza tu kuletwa na vitu zimeanza kusonga mbele. So God bless you. God do you well. Shalom, shalom, shalom. This is Apostle Nicholas Mwongela. Kindly follow what I am talking about. Keenly. Be sober. God bless you.